So Mwana Wako ilikuwa kama barua kwa Mungu.
Ilikuwa barua kwa Mungu.
Ni kama dawa, ni kama kawa. Huku ni upande wa Home Town TV. Leo tumetembea kama kawaida yetu, unajua. Na leo tumepata bahati ya kufika Kitengela, place inaitwa Spring. Kunaitwaje? Nikumbushe kameramani. Inaitwa Spring Valley. Huku ni upande wa Kitengela. Na leo tumetembea kidogo ndo tuone mshikaji mmoja amepotea sana, na mashabiki wamekuwa wakiniuliza Ricopizzo alienda wapi. So nataka tuongozane pamoja, twende tuone kama yuko kwenye nyumba, tumuongeleshe mbili tatu, tufanye interview kidogo, tusikie anaendeleaje na mambo yanaendeleaje. So kameramani, tuongozane pamoja mpaka kwa Ricopizzo. Sijui kama tutampata, lakini ndo kama hivyo tunabahatisha tu, tunaona kama tutamget. We huku ni kuzuri, angalia nyumba venye ziko, mambo kila kitu iko fiti. Tumekuwa tumepotea by the way, lakini by the end of the day tumefika. Aya aya. Ai, Ricopizzo. Aya, tunakupata kazi bwana. Tunakupata hata kazi. Tukaribishe tu huku ndani maana hakuna shida. Ehe. Hii ni Home Town TV.
Karibuni sana bana. Yes bana.
Pamoja inakuwaje?
Niko fiti? Nashukuru man.
Pia sisi tuko poa, tumeamka tukasema tukutafute leo. Hapa hatujafanya makosa.
Karibuni Kitengela. Ni sawa tu, unajua ambush kidogo lakini tumezoea.
Hata tulikuwa tunakuja kwa nyumba, nilikuwa naambia kameramani hata sidhani kama tutakupata, lakini Mungu amesaidia tumekuona.
Nilikuwa napangia kutoka mida ya saa 9, lakini kidogo nilikuwa naangalia ujenzi mahali imefika. Najua nimekuwa nikiendelea na ujenzi, mafundi wamekuwa wakinijengea kutoka Monday. Leo nikasema nitulie ndani niangalie vile ujenzi iko.
Wewe ni foreman?
Mi si foreman. Mi si foreman. Ningekuwa foreman ungeniona.
So unamaanisha hii nyumba ni yako? Hebu tuimbie siri.
Wacha nisiseme, lakini nashukuru Mungu.
So cameraman, unaweza onyesha tu view tuone venye kijana anaendelea vizuri na kujenga na kila kitu. Tumefurahi sana kukupata huku. Huku ni upande wa Kitengela. Ulihamia huku lini man?
Sijahama bado. Ni ujenzi tu unaendelea.
Oh, hii ni nyumba tu unaendelea kufanya.
Ni nyumba tu inaendelea kujengwa, so nangoja imalizike ndo niweze kuingia ndani.
Okay, sisi tunajiita Home Town TV, tunasema kama dawa kama kawa, na tunaweza request tu tuonyeshe mahali tukae kidogo, tufanye interview kidogo, tueleze umekuwa ukifanya nini hiyo time yote umepotea, na maybe uhimize vijana hapa nje, uwaambie dunia inataka aje. So utaturuhusu na utuonyeshe mahali fresh, tuende tukae tu tufanye interview. Unaonaje?
Ni sawa. Tungeingia ndani lakini najua mafundi bado wanaendelea. Kuna wale wako ndani wanafanya interior, wanaendelea.
Oh, yeah, na hata nimeona.
Kwa hiyo sijui tutafute mahali pale kando tuweze kuongea mbili tatu.
Safi, twende tukue pamoja mpaka mwisho. Hapa ni Home Town TV, tunasema hapa ni home of creativity.
I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Kama kawa kama dawa, na leo tumebahatika tu kupatana na mmoja wa wasanii wakubwa sana, na hapa ni Home Town TV. Tunasema Home Town TV,
At the home of creativity.
Home Town TV ndio home of creativity, na tuko na jitu kwa jina Ricopizzo, na leo nataka tu atuelezee kwanza watu wanakujua Ricopizzo, majina yako rasmi tu tukianza.
Kuna haja ya watu kunijua majina yangu rasmi?
Ni vizuri sababu wewe ni vizuri tu.
Okay. Kwa majina niliyoitwa na wazazi, waliniita Eric Mutisya.
Hai, huyu ni Mkamba. Kuna watu walikuwa wananiuliza Ricopizzo Mtanzania nini? Lakini leo amesema tu rasmi, amesema majina yake na sisi wote tumejua Mutisya ni Mkamba, si ndio?
Yeah, Mutisya ni Mkamba. Usiseme Mkamba, ni Mkamba.
Ni Mkamba.
Ni Mkamba.
Umetoka eneo gani?
Kwa hiyo mi ni Mkamba, nimetoka eneo la Makueni. Makueni ni county, sub county ya Mbooni West. Naam, huko ndio kwetu.
Umetoka Mbooni?
Mi nimetoka Mbooni. Yeah.
Mbooni mahali kunaitwa aje? Sababu Mbooni najua ni kubwa.
Mbooni ni kubwa, lakini haswa kijiji chetu kinaitwa Mavindu, Mavindu Village, kama ushaisikia.
Mavindu inanitatiza sababu mimi kwenye Kikamba siko vizuri, lakini ni Mavindu.
Yeah.
Jamaa umeta wandu wetu Mavindu upande wa Mbooni. So nataka utuelezee ulianza muziki lini?
Muziki nimeanza kitambo.
Tangia miaka yangu nikiwa huko hata chekechea nilikuwa naimba kwenye parades shule. Nikaja kanisani pia nilikuwa naimba. Lakini music as a profession nilianza 2020.
Yeah.
Hapo ndo niliweza kuingia kwenye studio nikarekodi mziki wangu wa kwanza.
Unafanya mziki gani?
Nafanya kitu inaitwa inspirational music, but nimemeja na gospel.
Yeah. Gospel.
Naam, kwa hivyo mi naweza kuimbia mziki ambayo kidogo hautausikia kama gospel, lakini ni mziki kama labda ulikuwa na mawazo ya suicide or something, naweza imba mziki ambao unakutoa kwa yale mawazo, unakuonesha kwamba wewe ni mtu wa maana na ni mtu ambayo dunia inastahili kukuwa na wewe.
Unaweza kumbuka ngoma yako ya kwanza kweli?
Naweza kukumbuka, yeah, nakumbuka ngoma yangu ya kwanza. Ilikuwa hizo enzi nilikuwa confused, sikuwa hata najua ni nini nataka kuimba. Sababu nakumbuka wimbo wa kwanza ilikuwa collabo na jamaa anaitwa Junior. Jamaa anaitwa D Junior.
Yeah.
Ilikuwa mziki wa bongo hivi, ilikuwa na bongo touch. Mziki ulikuwa wake, then he featured me on his music. So tukaimba na yeye.
Unaweza kumbuka hata stanza moja tu tuchapie live pale, mashabiki watambue kweli huyu kijana yupo vizuri vocals.
Naweza kukumbuka kweli?
Mtu hawezi sahau na ngoma yake mwamba.
Yeah, naweza kukumbuka mziki ulikuwa unaitwa Mapenzi.
Yeah.
Hivi nataka mimi nimwage radhi kwa penzi la manoti, zile kupendwa na haupendeki za kina Fei, mama yoyo.
Yo, yo, yo.
Yeah, mziki kama huo.
Nice. Na ilitokeaje ukahama kutoka kwenye bongo ukaanza tena unafanya gospel ama hiyo ngoma hizo muziki zako za inspirational?
Kama nilivyoeleza, huu wakati sikuwa najua ni nini nafaa niimbe, na nilikuwa natafuta hasa mtu atanishika mkono kwanza anielekeze, aniambie hii ndio studio na huyu anaitwa producer, hivi ndo unaingia studio, hivi ndo unaimba.
Yeah.
Na kwa sababu nilikuwa I was riding on someone's project, sikuwa na budi.
Yeah.
Ilikuwa ilinilazimu tu kuimba kenye huo mtu alikuwa anataka kuimba. Ndio maana niliingia studio na nikaimba wimbo ambao wewe mwenyewe alikuwa ameprepare, nikaunda lyrics zangu tukaingiza, zikakuwa sawa.
Nice explanation. Hapa ni ndani ya Home Town TV na tunaendelea. Mtazamaji, nataka tu uendelee kutusupport. Fika pale YouTube, search Home Town TV, finya kengele kwenye subscription pale, tupe like, alafu share, na ndio hivyo tutaendelea kusonga mbele pamoja. Leo tumebahatika tu kupatana na Ricopizzo, msanii mkubwa. Anasema alianza mziki 2020 na amekuwa akifanya vizuri sana. So nataka tu atuelezee kutoka 2020 tangia aanze mziki ni challenges gani amepatana nazo kwenye hii safari ya mziki.
Mziki hasa upande wangu umekuwa na challenges kadhaa. Ukiangalia vizuri hiyo 2020, mid 2020 ndio COVID iliingia na ikakuwa hakuna kongamano, hakuna harusi, hakuna sherehe.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kwa wanamuziki wengi haswa wa gospel, tumebanwa kiasi kwa sababu labda tulikuwa tunataka kuenda kuimba, tulikuwa tumezoea kuenda kuimba makanisani, kwenye harusi, kwenye sherehe tofauti tofauti. Kwa hivyo ilikuja ikakuwa saa hatuwezi toka nje tukaimbe, unaona?
Yeah.
Na ikakuwa music, marketing of music at that time haikuwa vizuri kwa sababu hakuna events, na sana sana events ndo zinalipa wasanii.
Hakuna events.
Kwa hivyo ilikuwa ni changamoto.
Yeah.
Ikafika mahali unakuwa una invest in music na returns ni kidogo.
Yes.
Unajua as much as unaimba music as a talent, ni kitu una invest, so at the end of the day una expect ikuwe na returns.
Yeah, sure.
Kwa hivyo ikafika mahali watu tukatulia kidogo, tukasema wacha kwanza tufanye zile project ambazo zinaleta hela, hizo hela baadaye tutazitumia kutusupport kimziki.
Yeah. Na kuelewa vizuri sana.
Na ni sawa, nimesikia challenges zenye zimekupata tangu uanze muziki. Ni challenges zenye zikuwa sana tu kwa wasanii wakianza kugrow na vitu kama hizo. Maproducer, unapata maproducer pia ni shida. Umepatana na shida kama hiyo ya kukosa producer?
Yeah, maproducer nimepatana na wengi sana.
Yeah.
Kwanza kunao ambao wameshazama na project zangu.
Pole.
Asanti na poa. Lakini ni kawaida tu. Kwa hiyo producer unapata, unajua pia producer ni mwanadamu kama wewe, ni mtu ako na familia. Kwa hiyo saa ingine ikikuwa yuko na studio mahali analipa rent na wasanii hawakuji, na yeye anahitaji pia kulipa rent kwenye anaishi, anahitaji labda yuko na bibi na watoto anahitaji kukula. Saa ingine unamuelewa tu.
Ushaikuwa kwenye karadasi? Ah, kumradhi. Ushaikuwa kwenye ushaikuwa kwenye kanaitwaje?
Kadarasi.
Kadarasi contract.
Yeah, nishaikuwa kwenye contract na one of our own producers na ye mwenyewe ndo ali infringe the contract na we just tuliachana tu nayo.
Yeah.
Yeah. Ilikuwa contract ya kimziki ambapo alikuwa amenisign in a way, na tulikuwa kulingana na makubaliano yetu tulikuwa tumesema kwamba atakuwa ana produce at least 3 songs in one month.
Yeah.
So yeye akakuwa na uzembe kidogo, ikakuwa hata one music in one month ni shida. So nikaona hapo kidogo hayuko serious, nikakanyaga nje.
Wakati mwingine unaweza kata tamaa, ukajidharau, ukadhani Mungu hayupo. Ni moja ya ngoma zako nazipenda sana, nazikubali sana.
Asante sana.
Hiyo ngoma inajitaje?
Inajiita Mwana Wako.
Mwana Wako.
Naam. Ni ngoma ambayo niliandika kutokana na mambo mengi ambayo yalinikuta kazini. Nikakuwa napitia changamoto mingi. Ikafika mahali nikajiuliza, kwani huu Mungu wangu yuko wapi? Mpaka nikamwandikia barua nikamuuliza, kwani Mungu kweli tuko na wewe? Hizi changamoto zote napitia, kweli bado uko na mimi?
So Mwana Wako ilikuwa kama barua kwa Mungu.
Ilikuwa barua kwa Mungu.
Yeah.
It was like a personal speech to God. Nikimuuliza kama bado ananiona, like hizi changamoto mingi nazipitia bado kama yuko na mimi. Lakini baadaye aliweza kunijibu na akanionyesha kwamba katika hizo changamoto yeye ni Mungu, na wakati kuna changamoto na wakati hakuna changamoto yeye atabakia kuwa Mungu.
Ah, safi. Vijana wenye wako pale nje na watu wote kwa jumla wanaotutazama, tumesikia story ya Ricopizzo na ni story ingine encouraging sana. Umesikia venye alitatizika kwenye shughuli zake za kazi na vitu kama hizo, lakini mwisho wa siku akaandikia Mwenyezi Mungu barua kwa njia ya wimbo na ikafanya vizuri sana. I think hiyo ngoma imefanya vizuri sana na imekutoa sana, ndio imefanya hata ujulikane sana.
Ni ngoma kati ya zile ngoma zangu ni ngoma moja napenda sana na ndio iliniweka kwa limelight. Ndio ilinipea my first 5000 subscribers, na ni ngoma ambayo hata kwa sahii ukitazama kwa YouTube iko na karibu views milioni 1.
1 million.
Nashukuru sana, yeah.
That's good. Na kuna swali nilikuwa nataka nikuulize before nisahau. Kwa mziki kila siku ama kila siku ukifanya kitu kuna ule mtu unaangalia unasema hii kitu yangu nafanya sababu kuna watu mbeleni walifanya. So kuna kuwa na ni kama idol, ni kuna ule mtu unaangalia, you look up to, yeah? If I'm not wrong, huyu mtu ndo unaangalia kwenye mziki wangu nifanye kama yeye. Nani mentor wako wa mziki?
Kwenye muziki kuna wale watu walikuja mbele zako ambayo wanakupea inspiration, na wapo wengi Kenya, ila niseme ule mmoja ambaye mi huwa namtazamia kila siku ni mwanamuziki kutoka Tanzania kwa jina Goodluck Gozbert.
Yeah. Yeah.
Huyo ni mtu ananipea inspiration sana kwenye muziki.
Hauwezi kushindana, kushindana na mwanadamu kila Ah, nice one.
Kushindana na wanadamu wenye ndo hiyo basi.
Huyo ni msanii mkubwa sana, anafanya vizuri sana.
Naam.
So unajiona wapi miaka 5 inayokuja sasa?
Kwenye muziki ama kwenye maisha yangu,
Kwenye mziki ama kwenye maisha yako ya kawaida? Chagua moja tu.
wacha nisichague moja, Wacha niweke zote. Kwenye muziki, umeuliza miaka 5.
Miaka 5 kutoka sasa.
Ni mtu ambayo mi work na project na kuna mambo kadhaa ambayo mi nimepanga music wise.
Yeah.
Niko na muziki yangu tayari ambayo iko kwenye studio inangoja kuwa released.
Yeah. Yeah.
Ambapo juzi tumekuwa kwa shooting saidi ya Tanzania. Nilikuwa nafanya project na huyo jamaa nimesha kuambia ambaye anani inspire sana, anaitwa Good Luck Gosbert. Kwa hiyo in East Africa kuna wasanii kadhaa nataka ni by the time 3 ama 5 years inaisha nikuwe nimefanya kazi nao ndio niweze hata kutoka.
Yeah.
Unajua hii injili si ya East Africa tu, tuitangaze hata Afrika na tutoke hata nje ya Afrika, in the whole world, tukue hata kuna project tunaweza fanya na watu wengine na watu waweze kumjua Mungu.
So unatuahidi miaka 5 inayokuja utakuwa mtu mkubwa sana. Tayari ushakuwa mtu mkubwa. Yaani utakuwa umefanya vitu kubwa sana zaidi.
Naamini hivyo na natumaini Mungu kwa zile project zangu zenye nimeweka na zile kuna watu kadhaa kutoka nje ya Afrika ambayo nilikuwa natamani sana nifanye kazi nao. Kwa hiyo management yangu nimeshawaambia mapendekezo yangu, waongee na wao. Kwa hiyo natumaini miaka 5 ikiisha nitakuwa tayari nimeshafanya kazi nao, na hiyo itakuwa, hiyo ni ombi langu.
Okay.
Yeah, nitakuwa nasikia vizuri sana.
Ha, mpenzi mtazamaji, hapa ni kama tunavyokuambia na tulikuwa tumekuambia mbeleni ni Home Town TV. Ni sisi ndo tumeongoza Kenya kwa jumla na Ukambani sasa juu hapo ndo tumetokea, sisi ndo tumeongoza kama kawaida. Fika pale YouTube, piga subscription yako, tuendelea kutusupport, tupostie, tuwekee kila mahali, na Home Town TV siku zote itaendelea kukupasha ama kukuelimisha na vitu kama hizo na kukuambia nini inaendelea mtaani. So Ricopizzo, umesema wewe ni Mkamba
Na mimi ni Mkamba.
na tunao gospel artist wa Kamba saa hizi. Mimi naongea ukweli, hawatufanyi vizuri. Kuna mascandals zimetokea mingi, nini nini nini, wanatumia, unapata ni kiki ndo mziki itoke, ama ni kutusiana kwenye mitandao, chuki kama vitu kama hizo. Unaweza waimidi nini ama unaweza waambia nini kama piece of advice, ndo mziki wao usikuje kufifia? Juu tumeona wasanii wengi wakianza hizo vitu zote, mwisho wa siku ndo hivyo wanapotea.
Sijui kama nitakuwa nawapea advice ama ni maoni yangu tu kwao, kwa sababu wakati mwingine unapopata mtu ameshapata sifa, wewe ukiwa chini yake anaona ni vigumu sana kumadvise.
Yeah. Yeah.
Lakini maoni yangu kwenye wasanii wa gospel hasa Ukambani ni kwamba wa concentrate na music. Maana nimeona sio mmoja au wawili au watatu, wengi sana wanataka kufanya kitu kwanza itrend, then ikiendelea kutrend hapo ndio wanaachilia ngoma ndio iweze, ndio ipate views. Na niwahimize tu kwamba gospel si kama hizi miziki zingine, sio kama bongo labda, sio kama rumba ambazo ni miziki unaimbia watu. Hizo ni miziki ambazo unaweza fanya kiki na upate viewership kama ndio unataka, upate watu wakujue kama ni kiki. Lakini gospel ni mziki ambao kwanza una address Mungu. Kwa hivyo sioni hata haja ya kufanyia mtu Mungu kiki, sababu Mungu hata kabla ufanye hiyo kiki atakuwa anajua nia yako. Kwa hivyo kama ni music unafanya music ya injili, fanya tu muziki, omba Mungu, fanya fasting, omba vizuri, ambia Mungu unataka kurelease project na bila kiki na bila hizo scandal zote, mziki wako utaenda na utaweza kufikia watu wengi na wataweza kuokoka.
Nice one, nice advice. Na mimi pia nimeifurahia. Na tuko na story mingi sana za kupiga na wewe, lakini sababu ya muda itabidi sasa watazamaji mtatuambia kama tuweke part 2, lazima tutaichukua. Tukuja kwa nyumba, umetuambia nyumba kulikuwa mafundi. After kila kitu wamefanya hizo interior nini nini. Utuite tukuje tuone nyumba ikoje na tufanye part 2. So pale kwa comment section, nataka ucomment pale kama unataka section 2 ya Ricopizzo. Tuko na story mingi najua, na nimekujua kutoka kitambo, najua tuko na story mingi tunafaa Lakini kwa sasa nataka maneno ya mwisho tu kwa vijana pale mtaani na kwa wasanii wanaochipuka, machipukizi, uwaambie kitu, neno moja tu ya kuwahimiza na tukimalizia.
Sawa sawa. Sasa before niongee na wasanii chipukizi, wacha kwanza nikupe hongera.
Yeah.
Unafanya kazi mzuri sana.
Nashukuru.
Nimeweza kuona hii talanta yako kutoka kitambo.
Yes.
Umekuwa ukilalia, lakini wakati wa Mungu ndio wakati mzuri.
Amen.
Nimeona unainua vijana sana, haswa vijana ambao wako na talanta.
Sure.
Ni vizuri, unajua saa ingine ni vigumu sana ukiwa na talanta, haswa ukiwa chipukizi, kujiweka kwa limelight.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo Mungu anakutumia some destiny connectors ndo wakusaidie.
Yeah.
Sasa wewe umekuwa kama destiny connector wao, ndo unawaleta kwa limelight ndio wajulikane na pia waweze kujisupport kimaisha.
Yeah. Yeah.
Kwa wanamuziki chipukizi, naweza waambia hivi.
Mm-hmm.
Music is a journey.
Yeah.
Ukishakaa chini ujue ni nini unataka kufanya, omba Mungu. Mwambie Mungu, haya ndio maombi yangu. Hiki ndio kile ambacho nataka kukifanya.
Yeah.
Na sitaki kukifanya kwa sababu ya watu, nakifanya haswa kwa sababu yako ndio kiweze kufikia watu wengine.
Yes.
Kwa hivyo we omba, fanya vile Mkristo wa kawaida anafaa afanye.
Mm-hmm. Yes.
Weka maombi ikuwe ndio kila kitu kwa life yako. Omba Mungu, na at the end of the day, wakati wa Mungu ambao tunasemaga wakati wa Mungu ndio sahihi, ukifikia utaweza kutokea na baraka za Mungu zitaweza pia kukupata mahali huko.
Aya. Ni maneno mazuri. So platform zako tu tukimalizia, waambie watu unaitwa nani kwenye Facebook na kila mahali.
Platform zangu za social media
Yes.
ni tofauti kwa sababu mimi ni na represent watu watatu ndani yangu. Kuna mimi binafsi na kama Eric Mutisya, na kuna mimi kama brand ya Ricopizzo ambao sasa huyu ni msanii wa gospel, na kuna mimi kama kazi sasa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yes.
Kwa hivyo ukitaka kunipata on a personal level, napatikana Instagram ama Facebook kama Eric Mutisya. Ukitaka kidogo tuongee mambo ya muziki, utanipata YouTube, Instagram na Facebook kama Ricopizzo Music. Na masuala ya kazi, nina kampuni moja ambayo na run,
Yes.
inaitwa Jopi Fresh. Ni kampuni ambayo ina deal na air fresheners zote, zikuwe ni za choo, zikuwe ni za nyumba, zikuwe unataka kuweka kwa ndege, kwa kanisa, kila mahali, kwa gari, zote utazipata. Na ukitaka tuwasiliane pia mambo ya kikazi, kwenye mitandao niko tu kama Jopi Fresh. Ukienda usearch Jopi Fresh, tutaweza kuongea na mimi one on one na tutaweza kufanya biashara.
That's nice. Tumesikia kijana anauza zile air fresh na noma sana, na ni vizuri tutaendelea kumsupport kila kitu. Niki upload video tuna pin namba yake pale kwa description pale, ndo kama unahitaji air freshener, uko na gari yako, uko na ndege yako, uko kwa nyumba za kufua nguo, kila kitu za kuchona kila mahali na kuosha nyumba, au uweze kuwasiliana na yeye. Hapa ni Home Town TV. Fika pale YouTube, search Home Town TV KE. Fika hapo, tuangalie, angalia video zetu tumeupload pale, na mahali unataka tu change ama tuendelee mbele utatukosoa pale na itakuwa vizuri sana. Pia fika pale YouTube, search Ricopizzo Music, ama ukitaka Ricopizzo tu peke yake YouTube itatokea pale, utaona ngoma zake na utabarikiwa. Tuko mbele pamoja. Hapa ni Home Town TV, home of creativity. Home Town TV, Bye till next time.
the home of creativity. Inshallah.